Shwari kuu. Upepo saa hiyo hiyo ukanyamaza. Uliponyamaza tu, wanafunzi wasema, he, kulikoni jamani? He, hata upepo unamtii, unamtii. Kwani kwa jina la Yesu imeandikwa kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kuna watu watashangaa maisha yako. Kuna watu watasema, imekuwaje huyu mtu? Hata upepo umetulia. Watu walisema asiinuke, lakini ameinuka. Ubarikiwe. Wanasema asiinuke, watasema inakuwaje? Yesu akitia neno juu ya maisha yako, watake wasitake, utainuka. Yesu akitia neno juu yako, watake wasitake, watainuka, utainuka. Yesu akitia neno juu yako, hata kama ameweka dhuruba namna gani, itaondoka. Watabaki na vinywa vyao wakisema, ha, imekuwaje? Itokee kwako leo, itokee kwako leo, itokee juu yako leo, itokee, itokee, itokee. Ubarikiwe mwanangu, asante. Itokee juu yako, itokee juu yako, itokee juu yako, itokee juu yako. Nasema iwe shwari kuu, nasema iwe shwari kuu, nasema iwe shwari kuu, nasema iwe shwari kuu. Sema amen. Si kama kuna watu wanaamini hapa. Nasema Yesu anatuliza dhoruba mchana wa leo, hadi watu watakushangaa, hata watu wanakushangaa, hata watu wanakushangaa, hata watu wanakushangaa. Ninanena katika roho, sineni katika mwili, nanena katika roho. Na ndio maana unaona jasho inanitoka. Ubarikiwe mwanangu, unaona jasho inanitoka. Nanena kwa roho, nanena kwa roho. Mwanangu leo unainuka, ubarikiwe. Unainuka leo, unainuka leo. Dhoruba aliyokuwekea Yesu anasema shwari kuu. Yesu anasema shwari kuu. Dhoruba aliyokuwekea Yesu anasema shwari kuu. Shwari kuu kwenye mwili wako, shwari kuu kwenye ndoa yako, shwari kuu kwenye kazi yako, shwari kuu, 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 shwari kuu. Barikiwa mwanangu. Shwari kuu. Mpe Yesu makofi, useme shwari kuu. Mwambie jirani yako leo shwari kuu. Mtuliza dhoruba yupo. Mwambie tena, mtuliza dhoruba yupo. Hako kanako kusumbua, mtuliza dhoruba yupo. Mtuliza dhoruba yupo. Leo utoke na uchungu ulionao, utoke na migandamizo ulionayo. Hapo ndipo napenda injili ya Yesu. Akiingia mtu ana dhoruba dhoruba, akija kwa Yesu dhoruba yake inatulia. Akija kwa Yesu amepinda pinda namna gani, kwa Yesu dhoruba inatulia. Wacha niseme kwa neno la Bwana, kuna watu wakitoka hapa leo, hata kama ni kuyumbisha usiheshimike, injili ya Yesu inakuheshimisha leo. Nasema injili ya Yesu inakuheshimisha leo. Injili ya Yesu inakuheshimisha leo. Barikiwe. Injili ya Yesu inakuheshimisha leo. Nasema injili ya Yesu inakuheshimisha leo. Injili ya Yesu inakuheshimisha leo. Nasema dhoruba yako inaondoka, mateso yanaondoka. Sema amina kubwa itokee kwako. Hey, mpe Yesu makofi, makofi, makofi. Hey, hey, hey. Wanafunzi sema, ha, imekuwaje? Imekuwaje? Tangu nilipomwamini Yesu Kristo nami nikaweka imani yake, imani yangu kwake, nikasema hakuna mtu atakayeniumbisha, hakuna mtu atakayenitikisa. Ninaye mtuliza dhoruba, yaani huyo Yesu Kristo. Na wewe usiyumbishwe, na wewe usiambie chochote juu ya Yesu Kristo, na wewe usiambie maneno mabaya yako. Wanakuambia kwamba utakufa, watakwambia kwamba ndio umekwisha. Waambie sijakwisha. Tuliza dhoruba yuko hapa, yuko ndani yangu. Mwite kazini kwako, mwite nyumbani kwako, mwite popote, na Yesu atatuliza dhoruba yako, hautaiona tena. Aseme amina. Huyu huyu huyu, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama kuna mahali ulitengenezwa vikisu vikisu tu, Yesu anaenda kutuliza dhoruba. Nasema sisemi kwa akili, nasema kwa roho. Kama kuna mtu walikuyumbisha yumbisha tu ili uaibike, Yesu anaenda kutuliza dhoruba ya aibu. Anaenda kutuliza dhoruba ya aibu. Anaenda kutuliza dhoruba ya aibu. Aibu, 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 aibu.
Duniani hatutaaibika, tunaenda mbinguni, lakini duniani hatutaaibika. Hatutaaibika na uchawi, hatutaaibika na uganga. Sema amina. Hivi kuna watu wananielewa ninachokisema? Nasema hivi, ubarikiwe mwanangu. Nasema ya kwamba nimetumwa kufanya kazi hizo, ya kwamba nikwambie utubu dhambi zako twende mbinguni, lakini duniani nikwambie hatutaaibika, sababu tunaye Yesu mtuliza dhoruba. Hebu muite nyumbani kwako, hata kama watu watakutengenezea misongo, waweke aibu juu ya nyumba yako, waambie sitaaibika. Tuliza dhoruba, Yesu yupo. Waambie Yesu mtuliza dhoruba, tuliza hiki hapa, tuliza hiki hapa, sikitaki nyumbani kwangu. Itakuwa kama unavyotamka. Walimwamsha Yesu na Yesu akaamuka. Na wewe mwite Yesu, atashuka na nguvu zake, atashuka na utukufu wake, atashuka na kibali chake, atashuka na moto wake, atapiga adui zako. Anaosema amina, sema amina, iwe juu ya maisha yako.
Huyu ni mtu wa namna gani? Hata upepo unamsikiliza. Walikuwa wanajua Yesu anatoa mapepo tu, na viziwi wanasikia tu, na kufufua watu waliokufa tu, lakini upepo unapuliza kwenye bahari hawezi kutuliza. Ajabu, hichi kinachozungumzwa hapa ni kitu cha kuonekana. Jumamosi tulipoenda, nakumbuka tumeenda kubatiza siku ile, tukaingia pale, mawimbi yanakuja. Sasa ule upepo ule wa baharini ule, Yesu akasema shwari, kunyamaza, ukatulia. Ukafanyaje? Sasa leo upepo sio huo, upepo wa magonjwa, upepo wa kuonewa, upepo wa kuaibishwa. Yesu akasema shwari kuimeisha hiyo. Vijana wanasema kama walikufinya finya, wakakunyonga nyonga, wakakuaibisha aibisha, hebu leo sema imeisha hiyo.
Mpe Yesu makofi.
Hey! Mtu kakufinya finya, usiseme jamani, mimi nimechoka kuonewa, ngoja nitakuonyesha. Unachukua na kitenge unafunga, ngoja na mimi nikuonyeshe.
Wacha hiyo, sio vita vya kwako. Mtuliza dhoruba peke yake Yesu. Waambie kesi zote kwa yeye, imeisha hiyo.
Nyumbani kwetu kuna historia mbaya mbaya. Yaani wote tunazaza nyumbani, hatuolewi, aibu aibu tu. Lakini pale utakapokumbuka Yesu mtuliza dhoruba,
Unakuja Yesu, tuliza dhoruba. Wewe kazi yako kumwita tu. Ukishamwita anashuka, akishashuka imeisha hiyo.